Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana kwenye kijiwe chako pendwa cha burudani. And of course tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na watu wa burudani, waigizaji na vitu vingi sana. Lakini leo niko na Wastara. Of course kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua kutoka kwake kwa sababu ni mwigizaji, pia ni mtu ambaye anadili na jamii, anasaidia watu tofauti tofauti. So kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma yake tunatakiwa kuvifahamu. Wastara, mambo?
Poa, niambie.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani kujua kutoka kwako. Kwanza tukianzia kwa Wastara Foundation, ni kitu gani? Kuna mtu ambaye anaweza akasikia kwa mara ya kwanza Wastara Foundation, akasikia kwamba Wastara anasaidia watu, Wastara ambassador, lakini haelewi unawakilisha nini. Unaweza ukawa ambassador lakini hajui unawakilisha kitu gani.
Aha. Kwanza Wastara Foundation imefunguliwa baada ya mimi kupata ubalozi. Ya kulikuwa kuna taasisi ambayo iko Sweden na walinipa mwaliko kwa mambo yao ya kijamii. Lakini nilivyofika pale nikaambiwa nitoe speech, yani niongee watu wanielewe Wastara ni nani. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanawake watupu, niliweza kutoa historia yangu ambayo mtu yoyote haijui, kueleza kindani. Kumbe katika ninavyoeleza pale kuna watu wamepitia hivyo, watu wamebakwa na wajomba zao, watu sijui wamelawitiwa udogoni, yani watu ambao wameathirika kisaikolojia, lakini kitendo kile cha kukusanyana kina wajenga. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja wapo na matukio yanafanana hivyo ambayo sijawahi kuyasema kwenye hizi udakwe. Basi nilivyozungumza ukweli kwa ujasiri, hii ilifanya kwanza wanione ninafaa. Basi haikuchukua muda, pale pale tukaitwa tukafanyiwa kama sijui ni nini ile, mtu anauliza maswali, tuko huko, yani watu wote ambao tulitoka nchi mbalimbali tukakusanya, tulikuwa kama 7 hivi. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaelezea, anaulizwa Tanzania, anaelezea Kenya, sijui Ulaya, mwingine kutoka Marekani. Lakini baada ya hilo tu akasema bana, tunamchagua Wastara kuwa balozi wa Afrika. Kabla ya mimi kulikuwa kuna mdada mwimbaji anaitwa Alice, yuko Sweden huko huko. Yeye ndo alikuwa balozi, lakini muda wake ukaisha. Kwa hiyo akasema tunakuchagua wewe balozi wa Afrika kwa sababu kwanza Afrika tulikoanza hii taasisi iko Kongo. Kwa hiyo ina maana katika pita zako za kusaidia watu na kuwapa watu ushauri lazima pia ufike Kongo. Kweli basi wenyewe walikaa, mimi nilirudi Tanzania wakaja, baada ya kuja tukaenda Burundi. Tulianza Burundi tukatembelea wajane, ni watu ambao wasiojiweza. Nikiwa na wao tukatoa msaada wa kutosha, tukatoka hapo tukaenda kwa watoto yatima tukatoa msaada, lakini vile vile nilijiintroduce kwa wananchi ambao pengine kila nilikokuwa napita wananifuata, umeelewa? Nilifanya hivyo hata nilivyoenda Kongo. Baada ya Burundi tukaondoka tukaenda Kongo, nikaona kweli kuna taasisi, kuna wametengeneza chuo ambapo wale wasichana walioolewa wakazalishwa wakaachwa bila huduma wako pale wanafundishwa kushona. Mtu akimaliza anakabidhiwa cherehani na mtaji. Wao ndo wanafanya hiyo taasisi. Kwa hiyo binafsi nikazidi kuhamasika. Baada ya kutembelea watu ambao wenye matatizo tukarudi Tanzania, wao wakaondoka kwenda Sweden. Baada ya kurudi nikasema hapana, kama wale wana taasisi na mimi wacha nianzishe taasisi yangu kwa sababu ni kitu nakipenda, lakini nakifanyaje? Kwa hiyo nikaanzisha, ina miaka 2 Wastara Foundation. Ndio nikaanzisha, nikasajili Wastara Foundation. Baada ya hapo pia nikawa uhuru kufanya vitu vya kijamii. Kwa hiyo Wastara Foundation kwanza ina miaka 2. Wastara Foundation inafanya nini? Inasaidia wajane ambao hawana uwezo, ambao wanahitaji msaada, na katika kusaidia pia inawapa ushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, labda mnaweza kumpa mtu akamwambia mimi mtaji wangu 50,000 nataka kuuza matunda, ukampa ili kwa sababu umuone na yeye anainuka, sio anajibweteka, kwa sababu wengine wazima, wengine bado ni wadogo, ana umri mdogo, lakini hana mwelekeo kwa sababu hana mshauri. Kwa hiyo pia huwa anakuwa mshauri wao mzuri na kuwainua. Wengine nawaika fikra nyingine, wanajikuta wako sehemu nyingine, kwa sababu mimi yote nimepitia. Nimepitia kufiwa na wazazi, nimepitia kufiwa na mume, nilikuwa mjane, nimepitia kuachwa, nimepita kwenye ulemavu na vitu vingine ambavyo pengine vingenikatisha tamaa katika maisha. Kwa hiyo huwa nawapa mfano. Kwa hiyo nikaanzisha hiyo foundation, na pia nawasaidia na watoto yatima kwenye vituo vya watoto yatima.
Na watu wenye ulemavu pia nimeshaonana nao baadhi na kusikiliza matatizo yao ambayo mengi sana yanahitajika kwenye serikali, kwa sababu nikutana na watu ambao hawaoni lakini wanasoma shule haina vifaa vyovyote. Kwa hiyo nilisema nalianzisha hili alafu nitarudi huko kama Wastara Foundation. Kwa hiyo nasaidia watu wenye ulemavu, wajane, wagonjwa, watoto yatima na mtu yoyote ambaye anahisi kwamba nina tatizo, basi akifika kwangu naweza nikazungumza naye, nikaangalia ninao msaada wa kumpa, nitampa. Sina, nitatafuta mtu aweze kumsaidia. Kwa hiyo Wastara Foundation iko kama hivyo. Ya, na ndio maana unakuta muda wangu mwingi namaliza kwenye jamii kuliko vitu vingine. Nitafanya kazi zangu za kutafuta hela, lakini mwisho wa siku siwezi kukata mwezi mmoja bila kutembelea vituo vya watoto yatima viwili au vitatu. Kwa hiyo kiasi kwamba vituo vingi vimenizoea kujua kwamba natembelea mara kwa mara. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu hichi kitu nakipenda toka nikiwa mdogo sana, sijaolewa, sijapata ulemavu wala nini. Ilikuwa nikimuona mtu mlemavu amekaa sehemu lazima na mimi nikakae, hata kama na safari nizungumze naye, yani naona kama vile nikiongea naye namfariji. Kumbe Mwenyezi Mungu ananipa ujasiri kwamba kuna kitu kitakuja kunikuta kinachofanana na wale. Kwa hiyo hivyo watoto, yani hata nyumbani kwangu tulifika hatua ya kuolewa, ukifika hapa ukikaa utasema labda hii nyumba boarding. Watu wanatoka wengi, lakini wengi unakuta ni watoto ambao hawana wazazi, wengine wazazi zao hawana uwezo wa kufanya chochote, yani maskini. Kwa hiyo huwa nakusanya na kaa nao. Na lengo langu sio hilo, lengo langu ni mimi kuwa na kituo cha watoto yatima na kitu ambacho nakiomba sana kwa Mwenyezi Mungu, ifike wakati kabla sijarejea kwake basi anijalie niweze kupata hicho kituo cha watoto yatima, kwa sababu ndo kitu ambacho nakifikiria sana, yani kinachoniumiza kichwa. Ya, kwa hiyo kama hivyo nilivyoeleza, Wastara Foundation iko hivyo.
Kwa maana hiyo kuna mwezeshaji yeyote ambaye anakusaidia? Kwa sababu umesema unapita kwenye vituo vya watoto yatima, unawasaidia watu ukikutana nao mtaani ambao unahisi ana shida, unamsaidia, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikufuata moja kwa moja wakihitaji msaada wako. Kuna mwezeshaji yoyote ambaye anakupa support mpaka unaweza kufanya vitu vyote hivyo? Kwa sababu ni mtu ambaye bado unatafuta na unahitaji pia.
Kiukweli niseme ndani ya miaka miwili sijawahi kupata msaada wowote, wala sijawahi kudhaminiwa na mtu yoyote, niseme ukweli. Ninasafiri kwa kipato changu, ninatoa kipato changu, ninasaidia kwa kipato changu. Hata wao ambao nawachukua nakaa nao nyumbani, kama kuna siku hatuna hela ya kula tunashinda wote njaa. Hivyo kwa hiyo sijapata sponsor ambaye anaweza kujitolea na yeye. Lakini yote kwa yote, kwa sababu ninazungumza kwenye media, kwa hiyo naamini kuna watu ambao wanatamani kusaidia, wanatamani kuipa company Wastara Foundation. Wanakaribishwa. Mtu anaweza akawa member na yeye lakini akatoa support vitu kama hivi ambavyo unavifanya. Leo unafanya hili jambo, sio jambo dogo sana. Mtu ambaye anataka aliangalie kwa upana, kwani Wastara akafanya hivi? Kwa nini Wastara ameamua kuuza nguo zake, kwa nini? Kwa hiyo
Okay, mpaka kufikia hatua ya kuanzisha kitu chako cha namna hiyo, kuanzisha foundation ni kitu kikubwa sana. Lazima katikati hapa kuna changamoto mbili tatu ambazo unakutana nazo. Wastara Foundation ina miaka miwili sasa. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo mpaka unasema da, kuna muda unatamani uache kabisa, lakini kwa sababu ni passion yako unabidi uendelee?
Kweli nakutana na changamoto. Unaweza ukasafiri ukaenda mbali kijijini, labda umefika umekuta watu wana matatizo kiasi kwamba unatoa paka pesa ya mwisho. Hayo yashanikuta sana, ni kwenda sehemu nikajikuta nakaa wiki nasubiria pesa, na pesa zote nakuwa nimefanyaje, nimezigawa, kwa sababu unamuona yule ninayemgaia ana shida kuliko mimi. Kwa hiyo yani changamoto kubwa inakuwa ni kipato, kwa sababu mimi kama mimi kiukweli siwezi kumudu vituo vote, lakini I wish niwe natembea katika kila kituo. Kwa hiyo kazi kwanza naifanya kwa pesa yangu, kama nilivyosema sina support yoyote. Na kama hivyo nilivyosema changamoto nakutana nazo, inafika sehemu yani kwanza usafiri inakuwa shida, kingine unaweza ukawa huna pesa kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta labda ulikuwa unalala hotelini, unakula hotelini, unakuwa kwenye hard time, lakini umeenda kufanya nini? Kusaidia. Kwa hiyo changamoto sana zinakuja kwenye kipato na usafiri pia, kwenda sehemu mbali tofauti ambazo zinanikosti, lakini mwisho wa siku ninafanya. Ila changamoto zipo tu nyingi, yani kiasi kwamba unaweza ukasema Kwa nini nimekuja huku? Kwa nini nimesaidia hivyo yani? Unaweza ukaenda ukamfuata mtu ambaye una shida umsaidie, hataki kuzungumza, hataki kabisa. Kwa unatumia muda mrefu kumshawishi tunafanya hivi kwa sababu upate msaada, yeye unaongea mpaka mdomo unakauka. Then mtu anakubali sasa kuelezea mashida yake. Kwa hiyo hizo pia ni changamoto kuweza kumshawishi mtu ambaye anaweza akakuweka hata masaa 5. Hata ikikufanya interview nayo umetoka hapa labda umeenda Bukoba huko, umeenda Mwanza, alafu umeona kwamba kuna mtu ana shida, yeye anakataa kuongea na wewe. Kwa hiyo changamoto kiukweli katika hili swala lipo sana sana tu sana. Ya, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaambiwa shida ya mtu alafu wewe huna hata shilingi. Yaani unabaki tu unaumia, nitafanyaje ili kumsaidia? Ndo na maana I wish niwe na watu, yani niwe na members wa Wastara Foundation, kwa sababu shida nyingi zinanijia za watu. Alikadhalika na mimi binadamu naweza kuwa na shida zangu, naweza kuwa sina pesa kama hivyo, alafu watu wanakujia wanataka hivyo. Kwa Wastara Foundation haina pesa yani, lakini 50,000, 20,000, vitu vidogo vidogo inasaidia. Lakini mwisho wa siku anaweza kaja mtu hapa amevimba tumbo, anataka kupelekwa hospitali, na unaweza ukafikia tu ukampeleka hospitali ya serikali, lakini anaambiwa anataka kusafirishwa. Bei gani? Ya milioni 15. Sasa hebu niambie Wastara, hiyo milioni 15 unaipata wapi? Ndio pale hapo ambao unapochanganyikiwa, haujui uanzie wapi ili kumsaidia mtu. Kwa hiyo natamani niwe na watu ambao wanajiweza waweze kuipa kampani hii Wastara Foundation, kwa sababu mimi mwenyewe nimehitaji kufanya hii kazi na lazima niifanye kwenye jamii.
Nikiangalia kwa maelezo yako ni kwamba muda wako mwingi unatumia Wastara Foundation. At the same time wewe ni mwigizaji, tunakufahamu unafanya kazi sana. Una manage vipi muda wako play part ya huku kama mwigizaji, unaona unakuja ku play part ya kazi zako na passion yako hiyo ya kuwa na kusimamia Wastara Foundation?
Kwanza sio hivyo, na familia nayo pia. Yaani kwamba nina jukumu la familia, na jukumu la kutafuta pesa, na jukumu la kufanya sanaa, na jukumu la kuangalia Wastara Foundation. Lakini napanga muda wangu kwamba labda wiki nzima nitakuwa niko busy kwenye pesa. Alafu karibu nafika mwisho wa weekend, yani tuzungumza Ijumaa, Jumamosi. Hizi zinakuwa ni siku ya kuenda kwenye kutembelea watu, yani kwenda kufanya kitu cha kijamii. Alafu weekend wakati inaisha labda Jumapili, Jumamosi, ninakuwa ni mtu ambaye naiangalia sasa familia yangu, naipa nafasi kucheka na watoto, kutoka nao, yani kuwafariji waone mama yupo. Kwa hiyo nakuwa najigawa namna hiyo. Tukirudi kwenye sanaa, sanaa unaweza kujikuta labda unafanya filamu, unafanya wiki mpaka siku 10. Kwa hiyo bado hizo zinakuwa hazinidhuru wala hazinizuii kufanya chochote. Ina maana ninapofanya filamu na nikaigiza ikaisha, tayari kuna watu ambao wata edit, sio mimi. Kwa hiyo mimi naendelea na programu zangu nyingine. Kwa hiyo sanaa hainizuii, kutafuta pesa hakunizuii, kulea familia hakunizuii. Kikubwa ni kwamba ile kazi kwangu mimi ni wito, yani kuliko chochote. Kwa hiyo ni lazima nifanye na lazima nipate muda wa kwenda. Kwa hiyo ninajipangilia niseme kufanya hivyo.
Familia yako inakusupport kwa sababu kuna wengine watoto wanaweza kawa hawapendi kitu anachofanya mama, lakini kwa sababu ni mama tu lazima akubaliane nacho. Anakubaliana na kile ambacho unakifanya, yani unajitoa to the extent ambao wao wanabaki hawana kitu, lakini unatoa kwa watu wengine.
Kwanza niseme watoto wangu nahisi kama wana moyo kama wangu. Kwa sababu kama wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza akikuta mtu ana shida atamleta nyumbani. Sasa tizama, yani ni mtoto atakuja kusema mama huyu ana shida, ana mzazi, sijui hivi na hivi, yani anakuelezea shuleni anasoma kwa msaada, kwa hiyo nahitaji umsaidie. Yani siwezi kumkatalia kwa sababu ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Halikadhalika na mtoto wangu wa pili, yani yeye anapigania sana mtu ambaye yuko pembeni yake. Yani aliyopo pembeni yake, iwe ni ndugu iwe sio ndugu. Yani anaangalia kwanza yule asaidiwe, yule afurahie, alafu ndo yeye. Kwa hiyo unakuta hata ukimwambia bana Faris, hebu tutoke, anasema bado mwenzangu nataka tutoke wote. Kama uendi naye mimi nabaki. Sasa unaona kwamba wao wanapenda watu, na bahati nzuri huwa ninaenda nao wakati mwingine na nawaambia nikifa msiache hichi kitu. Mimi nawachia urithi, lakini urithi mkubwa ni huu kwamba jitahidini sana kutembelea watoto yatima, na mkijaliwa kuwa na pesa gaweni sadaka kwao. Kwa hiyo Ni watoto ambao kwanza wanakubali na hawaoni shida kushindana njaa kama mama anatoa hela sehemu nyingine. Wako kawaida tu, wana support. Sijajua kaka kike kaka anawaza nini, lakini hawa wawili wa kiume tayari wamenionyesha mioyo yao ikoje. Yaani ni kama mimi vile kwamba na wao wamekuwa katika mazingira hayo kwamba wanakuta kuna watoto nyumbani vijana kama wao. Yaani wanakuwa wako vile na wanajua kabisa hawa sio ndugu. Kwa hiyo wao watu wa nje wanakuwa wengi zaidi kuliko familia. Unajikuta mimi niko na watoto watatu tu ndo familia yangu, lakini ndani ya nyumba kuna watu labda 10 ni watu baki. Kwa hiyo wao wenyewe wanaenjoy, wanafurahi na wanaona kawaida. Kwa hiyo hawashangai mama nikifanya kitu chochote hivyo, kwa sababu hata mazingira ya kuwalea nimewalea mazingira ya kirafiki sana, pamoja na kushirikisha sana kwa watu baki, kuwaelezea matatizo. Nimekuwa nikiwafunza namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, watoto wanaelewa ninachokifanya na wanasupport. Tukirudi kwa familia, familia kama familia kiukweli inanisapoti na lazima nilifikishe kwao, bwana mimi nataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo kama nahitaji support yoyote, nashukuru alhamdulillah wananipa support na tunakuwa nao bega kwa bega katika kukamilisha hilo jambo. Kwa hiyo hicho tu mimi kinanipa moyo na kinanipa nguvu na ujasiri kuendelea kufanya ninachokitaka. Hamna kitu kibaya kama unafanya kitu familia yako inakuona kama mwenda wazimu au inakupinga. Hii huwa inaumiza sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu inaangalia nini nafanya. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kibaya nakifanya kitakachoumiza, lazima nitoe taarifa kwa bwana, kuna kitu fulani nitakifanya kwa labda kwenye jamii. Kwa hiyo inabidi nyinyi mfanyeje, mvumilie tu kwa sababu ni lazima nifanye. Yeah, lakini wananisupport kwa kila kitu ninachokifanya. Nawashukuru sana.
Watu wengi ukiwauliza kuhusu maisha yao binafsi, afu kamwambia unatamani nini mwanao arithi, kuna vitu wanaweza kuelezea, bwana sitaki mwanangu arithi hiki na hiki na hiki kutoka kwangu. Mimi mwenyewe nikikaga na wazazi wangu wananiambia mwanangu sio karisi tabia hii na hii na hii kutoka kwangu. Kitu gani ambacho hautamani binti yako mtoto wako wa kike yule arithi kutoka kwako?
Kwa sababu ya dini tu, lakini kiukweli sitamani mwanangu hata aolewe. Basi tu, yani natamani aishi mwenyewe, furahi maisha yake yeye kama yeye.
Lakini nikirejea kidogo kwa baadhi ya posti ambazo umekuwa kwenye mitandao, mama ni mtu ambaye inaonekana mara nyingi anakuwa anahitaji kuwa kwenye ndoa.
Of course, kwa sababu mimi ni Muislamu na dini yangu hainiruhusu mimi kufanya zinaa. Na bahati nzuri sikulelewa mazingira hayo ya kuzini zini ovyo. Kwa hiyo siwezi nikakaa na mwanaume zaidi ya mwaka. Yaani tupo tu. Siwezi, yani ni hivyo, yani kwanza naiogopa dini na muogopa Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninapofunga ndoa ninafunga kwa sababu najua ninakuwa niko halali. Leo kesho nikifa, ninakufa nilikuwa kwenye ndoa, sio nakufa nilikuwa kwenye zinaa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuolewa kwangu mimi ni easy, kwa sababu ni vipi? Ni ile style ninayoishi nayo. Sipendi kuishi style ya bibi na bwana, kuchezeana tu huko. Wewe una shida na mimi, jipange, lete hela, uoe. Huna shida na mimi, unaniambia live bwana mimi sina shida na wewe, tuna starehe tu. Kwa hiyo ikifika hatua kwamba wewe kumbe shida yako ni kustarehe, mimi nafanya choice, niwe na wewe au nisiwe na wewe. Kwa of course mimi ninapenda hivyo kwa sababu kwanza watoto wangu yani wamelelewa na mama sana. Wamelelewa na mama sana kiasi kwamba nahisi kama wanatamani kuona baba yupo hapa amesimama. Kwa hiyo natamani kuwapatia wao faraja kwanza. Lakini mwisho wa siku napatana na baba wenda wazimu. Kwa hiyo na wao yani wanaona basi kawaida, ni hawashangai chochote kwa sababu hawampati yule ambao wanayemtaka. Yani baba akija akiona vile watoto wakubwa anawaogopa, anawaignore, yani anashindwa hata kukaa nao, kujadiliana nao, kuwafanya wawe na furaha, kuwafanya wamuamini. Unakuta mtu yuko selfish, hana huo muda. Kwa hiyo hata watoto wenyewe nao hawana time, wanatamani hata yule baba aondoke saa yoyote. Kwa hiyo unakuta hey, Mungu wangu.
Okay, pole. Umesema kwamba hautamani binti yako aolewe, lakini bado unasimama hapo hapo kwako. Hauhisi kama ni mazingira ambayo yanaweza kuwa magumu sana kwake?
Kikweli ni magumu, ndio maana nimesema natamani asiolewe kwa sababu siwezi kulizuia hiyo. Yeye ni mtoto wa kike, atakuwa, atapenda, atakuwa na hisia. Nitakuwa nimempa hukumu mbaya sana kumzuia yeye asiolewe. Lakini nina hofu Asije akapitia ninayoyapitia mimi. Na hofu sana kwamba mtoto wangu leo kesho anaolewa, anaachwa, anaumizwa. Yaani sijui nitafanya nini kiukweli. Sijui nitachukua hatua gani kwa sababu sitaki hata kidogo aguse kile ambacho nimekipitia mimi. Ndio maana nafikia tu anasema natamani hata asiolewe kwa sababu naogopa kumuona anaumia, kwa sababu tayari mimi nimeshaumia, nimeshajaribu kuzuia nisipate maumivu katika mahusiano, lakini bado imeshindikana. Sasa vipi yeye ambaye mama yake nipo na najua kila kitu kwenye maisha, afu nimuone mtoto wangu anaumizwa? Hilo ni baya sana kwangu. Kwa hiyo itafika tu atakuwa hivyo, lakini I wish niwepo katika maisha yake ya mahusiano, kwa sababu unajua anaweza kumsimamia vizuri. Yeah.
Mi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa vitu unavyoviweka mitandaoni kwa sababu niko very inspired kwako. Kuna kipindi uliwahi kuandika kuhusiana na wanaume wanatumia weakness yako kukupotezea muda mrefu sana. Na kuna kipindi uliolewa Zanzibar.
Mtu wa Zanzibar, mbunge.
Yes, mtu yeah, exactly, mbunge wa Zanzibar. Mkaachana. Naye alitumia weakness hiyo hiyo ya ulemavu wako kukupotezea muda, au ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ya kuachana?
Kwanza niseme yeye binafsi alikuwa anataka kiki, kwa sababu nilikuwa nikishika simu yake, yani mtu anaongea naye kwamba anamuintroduce mimi, umeelewa? Mimi mume wake Wastara, tukutane, yule Stara msanii, sijui, yani message za namna hiyo. Kwa hiyo yeye binafsi alikuwa anataka watu wamjue, kiukweli alikuwa ajulikane, kwa sababu hata Instagram yake tunaingia tulikuta watu sijui 10, lakini baada ya kufanya vituko au baada ya kunioa tayari watu wakawa wanamfuatilia sana. Huyu yeye ni kama vile alitamani awe na Wastara, amchezee tu, atumie pesa yake, amchezee aridhike, ama alitamani kuona nikoje. Umeshaelewa vizuri nikoje? Pengine hajawahi kulala na mwanamke kama mimi ambaye ana mguu mmoja. Sasa yeye anataka kuona kiukweli, yani mimi hisia zangu zimenipeleka ndani zaidi, anataka kuona mimi nikoje. Umeelewa? Na naona alivyojua nikoje ndio likaja likaoa haraka haraka, lakini katika kuoa kwake hakuwa mtu ambaye sahihi, yani kwamba ninaoa ili nikae na huyu mwanamke. Yani alioa fashion kwamba nina mwanamke superstar nimemuoa. Umenielewa? Fashion kwa sababu gani? Kwa sababu hakunitreat kama mwanamke ndani. Yani mwisho wa siku ilikuwa kama vile mimi nimelazimisha kwenda kukaa pale, wakati mimi nililazimisha nisiolewe, lakini nilikuwa sina budi kwa sababu familia kama ilikuwa inanichangia mande, yani kwamba lazima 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 uolewe. Kutokana na nini sasa? Ona ninachosema kwamba huyu alitumia udhaifu wangu. Wakati mimi nakataa kuolewa na yeye, aliongea pointi tatu. Aliwakusanya ndugu zangu akawaambia, Wastara amepitia ujane, Wastara amepata ulemavu, Wastara saa nyingine anaumwa, anahitaji msaada, Wastara ana struggle sana, anasafiri mpaka nchi zingine kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa hiyo binafsi nimekuja kumlea, kumpa kila kitu ili aache kuhangaika. Ninamuonea huruma alivyokuwa yeye ni yatima, mjane, mlemavu. Kwa hiyo naomba nimsaidie kupitia yeye alivyo. Umeelewa? Kupitia udhaifu wake au matatizo yake, mimi nataka nimsaidie, nimfungulie biashara, yani kila kitu naweza kumpa. Familia, unajua kama familia haiwezi kupenda mtu akapata tabu, na huwezi kuamini. Toka amefariki Sajuki nilisema sitakuja kuolewa mpaka ipite miaka 3. Umeelewa? Ipite miaka 3 niangalie ninaweza kweli kuishi na mtu mwingine. Na ni kweli nilikaa miaka 3. Na huyu jamaa alivyokuja nilimwambia bwana, kama wiki hapa itafika miaka 3 ambayo mimi nimekusudia nikae bila kuolewa, lakini naomba uniache kama miezi kadhaa hivi kwa sababu nahitaji nikujue. We kasema wewe huwezi kunifahamu mimi, ila utanifahamu kwa vibaya tu, kwa sababu wasanii wakijua huko na mimi wataleta habari nyingi, wataleta habari zako. Kumbe ananiambia hivyo tayari uko kwenye sanaa alishapita akavuruga.
Umeelewa? Kwa hiyo design kama alikuwa anazuia kwamba nisije kujua siri zake. Ani au nioe nijikute niko ndani alafu ndo najua matatizo yake. Na ni kweli kwa sababu nilikuwa kila nikitafuta uchunguzi anatia pini. Kwa hiyo ina maana mpaka mimi ananioa kwanza niliona madhaifu yake mengi, kwa sababu kuna siku tulitoka tunaenda kutafuta hoteli ya honeymoon. Kuna wasichana walikuwa kwenye swimming, walivyoniona wakaja kunikumbatia wakiwa na vichupi tu. Jamaa akamwambia bodyguard wake, naomba uchukue namba za wasichana. Nikamuuliza za nini? Umenielewa? Yaani na mpaka ameshika hatua kumshika mtu anaambia njoo nikumbatie na mimi. Yaani yeye ni mwanaume ameenda pale na mchumba wake. Mwanamke aliyetoka kwenye swimming ana bikini na kisidiria. Alafu anamwambia njoo unikumbatie. Ziti? Nikumbatie kama ulivyomkumbatia Wastara. Alafu hapo hapo anamwambia chukua namba, chukua namba ya huyu dada. Nikauliza unachukua namba ya dada ya nini? Ah, unajua huyu hapa bodyguard wangu hana mwanamke. Kwa hiyo namchukulia. Si unajua sisi tunafunga ndoa kesho kutwa, yeye atakuwa hana mtu wa kulala naye. Kwa hiyo nitamkodishia hoteli, ataenda kulala na huyu. Lakini najua kwa sababu nimeona vitu vingi nikiwa ndani kwamba kwanza yeye ni mdhaifu kwa wanawake. Aangalii mwanamke gani, anachoangalia tu ni kwamba anataka kuzini. Na mimi sasa mpaka nafika kuolewa ninakimbia zinaa. Lakini naenda kumkuta mwanaume ambaye kuzini ndo staili yake, kuzini ndo furaha yake, kwa sababu ilikuwa anawafuata paka wanawake ambao wamevaa vichupi katika Instagram, waliokaa uchi, anakuambia shika hii simu, naomba mimi sijui kufollow. Na ni kweli alikuwa yani simu ushamba, hakuwa anajua kutumia simu hizi smartphone. Sasa nimemkuta na kama mwezi hivi au wiki kadhaa ndo kanunua simu. Kwa hiyo bado hajui kutumia hata Instagram na vitu vingine. Kwa hiyo ananiambia nataka nimfollow huyu, unafanyaje? Nisaidie. Nafunua naangalia yule mtu yuko uchi. Nikamuuliza sasa fa nini hivi unaenda kufollow? Unajua tayari watu wanajua wewe ni mume wangu. Huyu unayemfollow humjui ni nani? Umeelewa? Anaweza kuchukua hiyo screenshot ujinga wako akaweka kwenye mitandao. Itakuwa sio vizuri. Akaniambia hivi, hii ndio style yangu. Yaani hivyo hivyo, hii ndio style yangu kuangalia watu walio uchi. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba niko na chizi kiukweli. Ilifika hatua nikaona kwamba mimi ninaishi na mwenda wazimu. Kwa sababu leo yes, kesho no. Anaweza kuja akakuta watu wamekaa kwanza siku tatu anaondoka hujui yuko wapi. Akifika nyumbani anaweza asisalimie mtu yoyote, yani kaingia kwenye huo mlango akapitiliza mpaka chumbani. Anaweza kukuta watoto wako hapo, ndugu zake wako hapo, lakini ndo sijui niseme amnazo ama vipi, anapitiliza bila kumsalimia mtu wakati hajafika nyumbani siku tatu. Watoto wangu walinikimbia mimi, wakanambia mama, wewe uko jana muishi peke yako, sisi hatutaki. Hivi hivi hatutaki kuishi hapa, tunarudi zetu Tabata, ishi mwenyewe kwenye hili shimo la moto. Nikashangaa kwa nini unasema hivi? Kumbe watoto walikuwa wanamwangalia zile attitude zake anazozifanya. Kwa hiyo wao hawakumpenda kabisa, na kweli waliondoka zao wote, hawakurudi mpaka siku mimi narudi hapa. Sasa hebu fikiria, wale ndio furaha yangu, leo wananikimbia kwa sababu wameona mtu hana tabasamu na wao, yani hajali kabisa kama kuna watoto wa mtu, yani hajali kabisa, yani kwamba hawa ni watoto ambao wa Wastara, nikae nao kwa treat vizuri, ili pengine mimi Wastara atazidisha mapenzi na mimi kwa sababu nalea watoto wake vizuri. Lakini mwisho wa siku yeye ndo anawa-ignore wazi. Kwa hiyo vitu vilivyofanya kwanza niseme kuachana naye, kwanza uzinifu, nilikuwa ninaona picha zote. Pili, kigeugeu, mtu ambaye anageuka geuka. Tatu, hajui thamani anakupenda, hajui kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kusema hajui thamani ya mapenzi, hajui thamani ya mwanamke, hajui thamani ya ndoa. Kwa sababu kama angekuwa anajua thamani ya ndoa mimi nisingeondoka kwake, lakini hajui. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi ni mtu aina fulani, halafu naenda kuishi na mtu ambaye yuko tofauti na mimi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maisha hapa hayatakuwa, kwa sababu mimi ni daktari, yule ni mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa awe tayari kutibiwa, ina maana madhaifu yake nimwambie abadilike. Lakini sometimes unakuta hakuna muda, ukitaka tu bana njoo naomba tuzungumze, na safari na safari. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kumsaidia kumweka awe kama binadamu. Umeelewa? Kwa sababu hana ubize wa namna hiyo, lakini ilikuwa ni mtu ambaye anapilika. Sometimes anakuja amechoka, macho mekundu, yani unaona kabisa huyu yani kuna vitu vya ndani ambavyo unaviona, vitu vya ndani vinakuonyesha kwamba huyu ametoka kufanya kitu fulani.
Na kama binadamu ilikuwa inaniumiza sana sana. Lakini mwisho wa siku nikaona kwamba ninapoteza muda, mtu ambaye alitaka kunitumia kashanitumia tayari, karidhika. Kwa hiyo hata nikiondoka sasa hivi yeye kwake yuko happy, ananiona tena kama mzigo yani, kwa sababu kashamaliza haja zake. Kwa hiyo na mimi sikutaka kuwa mzigo kwake. Okay. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo akasema sina muda. Kwa hiyo nikamwambia hivyo kwamba kama huna muda basi mimi narudi nyumbani. Siku utakayojiona na muda utakuja kunichukua tuzungumze. Ndo akaniambia hivyo, ukitoka yani ukivuka mlango yani wa chumbani sasa, basi wewe sio mke wangu, nimekuacha kwa talaka moja. Hivi kaambia, la, alhamdulillah, nilikuwa natamani useme, kumbe limekuja tu lenyewe. Asante sana, huo mlango nitauvuka na sitarudi tena katika huo mlango. Yaani madhali umetamka talaka kwa mdomo wako, basi ujue umeniacha. Nitavuka pale ule mlango na nitaenda nyumbani kwetu. Alijua kama utani, nilivyomjibu hivyo akaondoka zake, hakujali chochote kuhusu mimi. Nilipakua kila kitu nilichoona cha kwangu. Ita gari, pakiza vitu mwenyewe, nikaondoka nikaenda zangu Mombasa kuanza kutuliza akili. Nimekaa kama siku tatu, alikuwa amegombana na mke wake, mke wake alikuwa anakaa nyumba nyingine na mimi nakaa ile. Mimi nilikuwa najaribu sana kumshawishi amrudishe yule mwanamke. Sasa katika kumshawishi kwangu alikuwa sitaki nini, yani ananikatalia. Mrudishe huyu mwanamke kwa sababu mimi nimemkuta na amezaa na wewe, kwa hiyo unapomtoa ni kama vile mimi nimekuja kuleta chuki. Na isitoshe mimi ni mtu maarufu, kwa naweza nikatengenezewa kitu kibaya. Naomba mke wako arudi kwa sababu uzuri wa mwanamke tulikuwa tunaelewana. Sasa yeye sijui ilikuwaje, alichokifanya akawa yani yule mke wake mwenyewe anafanya naye mapenzi kwa siri. Anamtoa huko Zanzibar, anamchukua, anamweka hoteli yeye na watoto, anafanya kazi. Anavyokuambia anaondoka, anaenda hapo hotelini, anakaa na mke wake afu anarudi. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka kwa muda wa siku tatu tu, yule mwanamke akaja kwenye ile nyumba. Unaelewa? Akaja kwenye ile nyumba, wakanipigia simu, nikapokea. Vipi? Wewe kwa nini umeondoka nyumbani? Naambia nilikwambia nitaondoka. Kwa hiyo nimeondoka. Wakaanza kunitumia yani message anazotuma, unahisi kabisa message anaandika mwanamke. Yaani jamaa lina mipasho, yani sijui kama lijitu ambalo Mungu anisamee, maana naweza nikasema kitu kibaya. Sijui kwa sababu pia ana skendo mbaya sana huko nyuma. Na mimi nilikuwa naona alewi, lakini alikuwa anakunywa pombe. Akija nyumbani nasikia harufu, anakuambia hapana, sijalewa. Kumbe lakini bado mpaka kesho anakunywa pombe. Na ni kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu. Kwa sababu huyu unalala naye ananuka mdomo kama mavi, na wewe mwingine unanuka mdomo na staili yako. Kwa hiyo inakuwa binafsi hainifurahishi. Kwa hiyo baada ya kuniuliza kwa nini nimeondoka nyumbani, afu akanambia, bwana, mimi nilimwahidi Mama Samia kwamba sitakuacha, kwa hiyo itakuwaje, tutamjibu nini Mama Samia? Nimempromise mimi, ananiambia hivyo. Nikamwambia sasa wewe umempromise Mama Samia, yeye anajua ndoa ipi tamu, ndoa ipi chungu. Mwambie tu Wastara kaona hii ndoa chungu kaondoka. Basi jibu hilo. Kamjibu. Umeona nilivyoambia hivyo akakata simu. Sasa wakaanza kunitumia message chafu. Na message chafu anavyonitumia watu wako hawa wawili, kwa sababu hata alivyonipigia simu nilikuwa namsikia yule mwanamke anaongea. Wakasema sana, lakini binafsi kama mtu ambaye najijua nikikutolea bomu wewe utatafuta pa kujificha. Sikunyamaza. Nikaanza na mimi kushambulia mambo yani kila kitu alichokifanya kwangu na asichokuwa nacho. Yani nilivyotukana matusi yote yule akakata, akaacha kutuma kwa sababu alijua kwamba akiendelea anaweza kaumia zaidi. Na mimi niko hivyo. Ukiniumiza mimi nakuumiza mara tatu yake. Basi mara kidogo naona habari kwenye mitandao. He, Wastara kaachana na mbunge, kakimbia sijui kitu gani, mara yeye kaujiwa, mara mke wake kaujiwa. Sasa nikajiuliza kwa nini huyu amefikisha kwenye habari? Mimi na yeye tulikuwa tunagombana ndani. Tumemalizana chumbani. Sasa huku kwenye mitandao nafuata nini? Umeelewa? Kwa sababu gani nilimwambia mimi na wewe tumeachana? Kwa hiyo akajiwahi kusema kwamba Wastara ametoroka, ameondoka. Kwa hiyo vile alivyokuwa anafanya mimi nikamwacha kama siku 40 hivi. Nikamwacha aseme, aongee, afanye kila kitu. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuja nikatoa full story. Nilichokiacha ni yale mambo ya ndani ya aibu ambayo binafsi kama mwanadamu siwezi kusema na lazima hata yeye ni mstiri. Kwa sababu ni binadamu, kuna leo na kesho. Lakini niliweza kuzungumza mwanzo tulivyokutana, katikati tulivyoishi na mwisho ilipofikia Wastara ameshachoka. Kwa hiyo nilielezea hatua tatu ambazo nimepitia kwa ule jamaa. Kwa sababu nikikuhadisia alikuwa anafanya nini, Yaani unaweza ukasema yule kweli punguani. Umeelewa? Lakini binafsi nilimuona kabla hajanioa na nikasema kwa jinsi nilivyo mimi, huyu akikubali kubadilika nitamtibu hicho kichaa chake. Lakini hakuwa mtu ambaye yani sijawahi kukaa na yeye hata masaa matatu tukazungumza yani. Na mimi binafsi ninapenda muda wa kazi wa kazi, muda wa mke na mume wa kuzungumza uwepo, kwa sababu mwisho wa siku ndo faraja. Lakini yani sikupata hivyo vyote kwake. Kwa hiyo binafsi niliamua kubeba vyangu nikaondoka, na baadaye kuanza kunitoa kwenye habari, hiyo ndio ikazidi kuniumiza. Nilikuwa naharisha damu na kutapika damu karibu wiki 2. Kwa sababu katika mapenzi yangu nilikotoka hamna mtu aliyewahi kunisema vibaya kwenye mtandao. Lakini sasa natokea mtu ambaye tayari anajua kabisa tayari nilimkataa kabla hajanioa na nikakubali kwa ushawishi wao. Alafu leo huyo huyo anatoka anaenda kukudhalilisha kwenye mitandao. Kwa maana gani? Kwa nini asiyaseme nyumbani? Kwa sababu ndo hapo nikakwambia alikuwa anatafuta kiki. Kwa sababu kikawaida singeweza kutoa mambo kwenye mtandao. Kwa nini? Yaani unajiuliza kwa sababu gani imefika hivyo? Wale wakusaidie kunitafuta, wakusaidie kunisema. Mwisho wa siku ilikuwa kufanya kwake hivyo ilikuwa mimi natukanwa tu, ndio maana nikawa naumwa, yani vidonda vya tumbo ndo vilianza yani. Kwa hiyo kiukweli katika maisha ambayo nimeishi ya mahusiano, maisha ya kuishi na mbunge yalikuwa ya ajabu sana, ya ajabu ambayo siwezi kukusimulia vitu vyote, kwa sababu kwanza alikuwa na majibu, anafyatua maneno machafu kupita kiasi. Unaweza ukamuomba kitu, unaomba kitu fulani. Kwanza kama kuna tukio moja nilivyokuwa India, hichi kitu hakiachi kuniumiza. Nilikuwa na simu yangu ilikuwa haifanyi kazi vizuri, yani inaweza kujikuta inazima, inaharibika. Sasa nilikuwa kule kule watu yani kama vile ni sehemu ya biashara India. Kwa hiyo simu utakayoinunua India utakanunua hapa nakuta bei tofauti. Kule kuna simu bei ndogo. Basi nikamwambia bana, mimi simu yangu inazingua, inafanya fujo. Nataka nitafute simu hata 100,000 kwa sababu mara inazima, mara inawaka. Nataka tafuta hata simu ndogo tu ya 100,000 huku nitumie kwa muda huu nitakao kuwa huku. Akanambia wewe mwenyewe scraper. So umeenda kuungwa huko, umeenda kutengenezwa. Sasa ungeachwa na wewe ungetupa. Kwa hiyo simu usiitupe, iunge, itengeneze, utumie hiyo hiyo. Umeelewa? Wewe mwenyewe kutoka hapa Tanzania umeenda kutengeneza mguu. Umeenda kutibiwa ili upone. Manake ni kwamba yani umeenda kujiungaunga. Umeelewa? Umeenda kujiungaunga. Kwa hiyo na hiyo simu ichukue iungeunge kama unavyoungwa wewe. Katika maisha yangu yote toka nimepata ulemavu hakuna mtu aliyewahi kunitukana hivyo. Ndio maana linaniuma sana. Hakuna mtu aliyewahi kunizungumzia ulemavu wangu kwa njia yoyote ile. Na nilikuwa ninakipinga nikiwa na mtu, sitaki azungumzie hivyo, labda azungumzie kwa njia nzuri, lakini sio kwa njia ya kuniumiza. Basi mimi nilimjibu ninavyojua mwenyewe. Baadaye nikambloki kwa sababu iliniumiza yani. Kwa hiyo mwisho wa siku familia nayo ikaingilia, nikamfungulia. Nikatoka pale India nikaenda Arabuni kwenye familia yangu, kwa sababu niliambiwa nisitembee zaidi ya kupanda ndege zaidi ya masaa 3, sababu nilikuwa na kidonda. Kwa hiyo nikivaa hivi nikatembea muda mrefu, kile kidonda kinaweza kikaleta shida. Kwa hiyo nikaambiwa kaa sehemu mpaka kikauke. Nikiangalia pale na Arabuni karibu, ile tiketi ya kukata pale ni bei rahisi kuliko kukaa India hoteli mpaka upone. Kwa hiyo nikaamua niende Arabuni. Nilipofika kule nimekaa kama siku 2 hivi, akanitumia message. Oh, mimi nakuacha. Message hiyo, nakuacha, na hiyo mahari yangu staki, kwa sababu kuna mtu hapa amenitumia message ananiambia kwamba mimi kazi yangu kuchezea wanawake na wewe bora nikuache, bora nirudishie mahari yangu tu ili akuoe wewe, kwa sababu mimi na tabia mbaya. Huyo mtu kanitukana hata sijui. Kwa hiyo wewe alionitukana bwana wako, kwa hiyo mimi nakuacha, endelea na wewe bwana wako. Yaani mimi maskini ya Mungu niko kule sijui chochote. Sijui kama katumiwa message, sijui kama katumiwa chochote, yani hakunieleza. Yaani alikuja tu akanihukumu. Umenielewa vizuri? Basi mimi nikamjibu, kwa nini unanihukumu? Mimi niko huku sijui kinachoendelea. Message umetumiwa wewe. Kwa hiyo unaona picha gani? Yaani ni kwamba huyo mtu alimchamba kwa tabia zake na wanawake aliooa. Kwa hiyo ile ilimuumiza, sasa hukumu zote akaja kunitolea mimi. Basi baadaye nilivyomuuliza, yaani kwa nini unanitukana na unanisuu? Sasa nikikwambia letee talaka yangu sasa hivi Utaleta? Kwa sababu mwisho wa siku unazungumza kitu kizito bila kuangalia. Basi baada ya hapo nikamfungia tena, kabloki. Sasa hapo ndo nilibloki siku nyingi. Familia inaomba fungua, sifungui. Kwa sababu mimi nikikaa na huyu mtu achelewi kunipa majibu mabaya, na nimeolewa hata mwezi bado, lakini ananipa karaha za maneno. Umeelewa? Yaani hata mwezi bado, kwa sababu mimi nimekaa siku 7 ndo nikaondoka kwenda India. Na hospitali nilikaa kama siku 16. Kwa hiyo hapo ukijumlisha unaona ni siku ngapi, sijui siku 20 na ngapi. Lakini ilikuwa hakuna polite language. Yaani yeye ni kwamba anazungumzia kama vile anazungumza na muuni fulani, yani mshikaji fulani hivi, kwamba anaweza kumjibu chochote, anaweza kuongea chochote. Yani sio mwanamke ambaye yeye mwenyewe mwanamke akizungumza na wewe anazungumza kwa lugha nzuri, kwa ustaarabu. Lakini binafsi yeye lilikuwa kama jitu fulani hivi ambalo halijali chochote kile, hajali kumuumiza mtu. Kwa hiyo baadaye nikaa sana, baadaye nikamfungulia. Kuna siku pia nilienda sehemu nikapanda vile vigari vya gofu vile. Nilikuwa nimevaa mtandio. Wakati nimepanda ile gari, kile mtandio karudi nyuma. Kwa hiyo nikawa najipiga picha. Wakati nimeshamfungulia, nikamtumia picha kama mume wangu. We. Yaani utafikiri labda yeye shehe anaongoza dunia. Wacha nitukane, yani asi. Bila hata, yani bila hata kufikiria, yani huyu mwanamke atanionaje kama mwehu vile. Kanishambulia, mkagishwa wazi, huko anatafuta mabwana, unajiachia huko unakula bata tu mshenzi wewe, na mimi nitaenda zangu Dodoma nitakula bata, nitachukua wanawake. Ndio, kwa sababu wewe unajiachia, wewe una bwana huko. Kwa nini umeweka kichwa wazi? Unataka watu wakuone, sijui nini. Eish. Basi nikamwacha, sikumjibu chochote. Nikamwacha kama alivyo na wala sijamblock. Mwisho wa siku nikarudi Tanzania. Siku nilirudi kanuna, yani ananiona mimi kanuna. Kanibeba pale nyumbani timu Wastara wameandaa chakula kama cha watu 100. Alichokifanya, anajua fika kwamba kuna watu wapo wamekuja kumpokea Wastara. Alichokifanya yeye baada ya mimi kufika, tukaingia kwenye gari yake, tukapakia mizigo ili niende nyumbani. Yani nije nyumbani hapa niwaridhishe wale ambao wamekuja kunipokea, nile nao, maanake ndio hivyo huwa nakusanya watu kiukweli, yani napenda kuishi na watu tofauti. Kwa hiyo na wao sometimes wanakuwa wanajitoa kwa ajili yangu. Walijitoa kupika chakula kwa ajili yangu, waliacha kazi zao kaja nyumbani. Jamaa alivyotupakiza kwenye gari, hii nyumba aliipita kama haijui. Moja kwa moja tukaondoka paka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake, wale ndugu zangu wananiambia umefanya kosa dada yangu, umefanya kosa, kwani usingemshusha wewe kala na wenzie? Watu kule wapo wanamsubiri, kwa nini umefanya hivi? Hana jibu la maana. Basi sangu asa ngoja niondoke, ambaye ndio alikuwa ananisindikiza, ambaye naishi naye hapa. Akaondoka huko nyumbani, maskini wakala, wakawa anatumia message tu nini, yani ile kwamba hata nimewavunja moyo. Umeelewa? Sasa hapo mimi nimefika ni saa 9. Yule jamaa alikuwa amekaa kwenye kiti kwenye meza ya chakula. Mimi nikabidi niende ndani kwa sababu mpaka kufika pale pia nilikuwa nabadilisha ndege. Kwa hiyo niende ndani nikafungue mguu niangalie kidonda changu kikoje. Umeelewa? Lakini nilisafiri siku 2, kwa hiyo kikawaida inatakiwa yani baada ya kuvua ikasafishwe. Umeelewa? Basi jamaa kakaa sitting room. Nikatoka nikamwambia nataka unipeke spray tu hapo, hata dispensary. Nende nikasafishe mguu kwa sababu nimekaa nao na hizi crops na socks muda wa mrefu. Kwa hiyo natakiwa nikifungue nikisafishe. Na mimi nimeona kilivyo, lazima nikasafishe. Kimya. Jamani una nini? Mbona unijibu? Ah, tutaenda. Sawa, mimi nikarudi chumbani. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 yuko hapo hapo anachati na simu. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 usiku yuko hapo hapo. Hivi mwanamke kaja katoka hospitali na ni mke wako, hujamuona karibu mwezi na siku 10. Anafika nyumbani, wewe unakaa sitting room, yeye anakaa chumbani. Huulizi ameendaje, imekuwaje, amepona, amefanya nini, kitu ambacho unachokifanya kwamba hisia zako zinakutuma ufanye vile. Mimi nikamtumia message. Nikamwambiaje, hata kama unipendi njoo unidanganye. Nidanganye tu kwa sababu najisikia vibaya, nimerudi niko nyumbani kwangu, niko kwa mume wangu. Mume wangu anakaa sebuleni masaa 8. Mimi nilirudi nakaa chumbani peke yangu na ninaomba msaada wewe unipeleke hospitali.
Lakini umeamua ukae na simu uchati hivyo, najua mimi najisikiaje. Kwani usije kunidanganya tu? Niulize hata mambo ya hospitali, niulize chochote, njoo unidanganye. Hata kama unipendi, lakini usinioneshe dharau za namna hiyo. Sababu mkiniuliza mimi kosa langu kwako silijui, sijakukosea chochote. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Angalau ujitoe kama mwanaume, hata kwa dakika moja tu niulize. Akatoka pale, alivyokuja akaniuliza hivi, mafaili yako wapi ya hospitali? Usiku huo. Mafaili yako wapi hospitali? Yaani naomba mimi kupeleka hospitali saa 5 usiku, jamaa anauliza mafaili. Nikamuuliza ya nini? Akasema nataka hizo bili zote, si bili zote zimeandikwa? Nataka bili zote nipeleke bungeni wakanilipe pesa yote iliyotumika. Nikiangalia katika pesa iliyotumika, ametoa Mama Samia, ametoa Alikiba, imetoa familia, alafu yeye apeleke bungeni akachukue zile pesa yeye kama yeye. Na anajua fika kwamba hizi pesa paka zimetimia, kuna watu wengine wamechanga ambao wametimia mpaka mimi nikaenda hospitali. Sasa vipi tena leo baada ya hilo atoke yeye anataka kwenda kuchukua hela za wenzie wote waliochanga? Lakini sikutaka kumfikiria hivyo, niliona ni mtu ambaye selfish. Nikamwambia hata kuniuliza naendeleaje, unauliza mafaili kweli? Yaani mafaili unauliza, nimekuja leo unauliza mafaili. Anajichekesha, oh hey, basi utanipa kesho asubuhi. Jamani, yani unajua kwamba hata wewe ninavyokuhadisia unajisikiaje? Inaumiza yani. Kwa nini unajiuliza kwa nini? Kwa nini yani? Hivi kwa nini? Umeelewa? Basi toka siku ile, toka nilipofika hakukuwa na mapenzi. Jamaa alikuwa ananiambia kila nikikaa namwaza Salma tu, Salma Salma, yaani hivi ananiambia. Namuuliza umekuwa mwehu? Kwani wewe Salma si mke wako? Kwa nini usimchukue ukakaa naye? Mchukue ukae naye, kwanza nyumba kubwa unaweza kumleta hapa. Mimi na yeye tunaelewana. La, mpangishie nyumba au mpe nyumba yako nyingine akae. Kama unaona hapa hawezi kukaa, hamna aliyekuzuia. Mimi ndo nilikuwa nakulazimisha ukae na Salma. Akaniambia anachanganyikiwa sana nikimfikiria Salma. Salma Salma, hey, ngoja nitoke, ngoja nitoke nikamtafute. Kweli anaondoka, arudi. Akirudi unamuuliza ulikuwa wapi? Mimi si ananijibu sasa. Siulizwi ninapotoka wala siulizwi ninaporudi. Waulize hawa wote wanajua mimi huwa natoka nikitaka mwenyewe na narudi nikitaka mwenyewe. Sio mke wangu, ndugu yangu wala mfanyakazi wangu ambaye nataka aniulize. Hivi ni kweli? Nikamwambia wewe kwa nini unaleta ubunge kwenye mahusiano ya ndoa? Yaani hii ni ndoa. Ubunge peleka huko bungeni. Ukifika hapa wewe ni mume wa mtu. Unatakiwa uishi kama mume wa mtu. Unavoleta hizo habari za ubunge unakosea kwa sababu una familia. Familia haitaki hicho. Familia inataka kumuona baba anajali, baba anasimamia familia yake. Lakini wewe unataka kuumiza tu mtu. Ufikirii, yani nafsi yako ndo bora zaidi kuliko nafsi ya mtu. Basi siku hiyo ambayo sasa mimi nimelala bila kwenda hospitali. Asubuhi nikamwambia nipeleke hospitali. Ha, mimi mbunge mzima nikupeleke hospitali? Nikamwambia sasa leo ndo utamjua Wastara na rangi gani. Mimi na wewe tutataka kwenda hospitali. Mimi siendi. Nikamwambia utakwenda. Sitaki dereva, sitaki nani, nakutaka wewe twende hospitali. Hasa mimi nimekusudia nilivyoondoka vile nataka nende nikampime, kwa sababu nilivyorudi nilikuta madirisha yamevunjwa ya sitting room. Nikauliza nani ya madirisha kayavunja, imekuwaje? Binti yake akanambia baba aliingia na mwanamke wa jirani. Kwa hiyo jirani yule hasira akaja kupiga vioo anavunja, anataka mke wake. Ndio alokuja kupiga hapa, maana kama alikuja kumfumania baba. Umeelewa? Mtoto huyo ana mtoto wa miaka kama 12 hivi, anasimulia hivyo. Mimi kimya, nikanyamaza, sijataka hata kumuuliza. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona nimlazimishe twende wapi? Hospitali. Kwanza akajue jinsi gani mimi natakiwa treatment. Alafu akajue kwamba huyu anavyoenda hospitali huwa anateseka kiasi gani. Yaani nampeleka ili kuna kitu akisome. Na vile vile sikutaka hivyo tu, nitaka niende nikampime na yeye yuko salama au vipi. Basi tu akakubali. Baadaye ananunika njia nzima, lakini mwisho wa siku niko mimi na yeye tunaenda hospitali. Nilipofika pale nikamwambia daktari wangu, kaja nataka apime kila kitu. Alikuwa anafanya hivi, ana tabia ya kufanya hivi akiwa na stress. Anachezesha kichwa chake. Kaona kichwa kinacheza sana. Nikamwambia daktari mpime na kichwa. Huyu kichwa chake kinacheza sana, muangalieni mfanyie scan. Sielewi kwa nini, yani kuna muda kichwa chake kinacheza, kwa hiyo mpimeni, labda ana matatizo ya akili. Basi kweli, yani naongea kama utani, lakini nilihisi kuna kitu tofauti. Kweli aka relax, akapimwa kila kitu, iko fresh, lakini ile niliposema kichwa, ni kweli kichwa kilikuwa kina matatizo.
Kwa hiyo akaambiwa una matatizo ya kichwa, inabidi umeze dawa. Mimi rohoni wangu nasema sasa hilo tatizo la kichwani ni kichaa tu. Kwa sababu vile anavyovifanya pengine viko kwenye kichwa chake au kichwa kimeharibika, ndio maana anafanya hayo yote. Basi nilichokitaka kikawa kimefanyika, tukarudi nyumbani, lakini toka hapo yeye hakuwa tena mapenzi. Alibadilika sana yani. Moja kwa moja alibadilika. Kwa hiyo nilivyorudi nafikiri nilivumilia kwa muda labda kama siku 40 au zaidi. Nilivumilia nikavihesabu vituko vyake vyote ambavyo alinifanyia, nikajiuliza mwenyewe naviweza siviwezi. Kama siviwezi natakiwa nikae naye chini nizungumze naye ili nijue yuko upande gani au ajue mambo yake anayofanya anayaumiza kiasi gani, na mengi nayajua. Kwa hiyo natakiwa nimwambie staili zake sio nzuri. Ndio hapo nilipomuomba kwanza, kabla sijamuomba, nilimuomba asubuhi, kabla sijaomba kuongea naye usiku, akafungua kabati lake. Ana begi sio aliliweka kwenye kabati. Alipofungua ile begi hakuliona. Alivyokuwa saa 8 usiku hiyo sijui alipata kichaa, manake wakati mwingine anarudi kitanda ndo hiki, TV ile pale, haji kitandani, anakaa pale mpaka asubuhi. Anaangalia TV, anachati na wanawake, wanawake anapiga video call, wako uchi, yani hivyo. Kwa hiyo mimi niko kitandani hapa, ninaona anachokifanya. Kwa hiyo mtu fulani ambaye sijui nilimbukeni na wanawake au vipi, lakini ilikuwa akili imezibuka kwa wanawake kiasi kwamba hawezi kuficha yani, wala hajali. Basi akasema, "He, hati yangu ya nyumba na kadi yangu ya gari hamna, niliweka kwenye begi, liko wapi?" Ananiuliza mimi. Tena kaja kanipiga na mguu. Wewe, wewe, amka. Umeelewa? Nikamwambia hivi, mara ya kwanza ulinipiga na mguu nikakwambia usisubutu kunifanyia hivi. Hii ni dharau, pia usiniite wewe. Kwa nini? Bwana usiniulize maswali, ninachotaka mimi ni hati yangu ya nyumba na makaratasi yangu. Nikamwambia hati ya nyumba eh. Wewe ulitoka nimekuja hapa ulinikabidhi hati ya nyumba. Uliniambia una kadi ya gari. Haya leo unakuja kuniuliza mimi kama nani na hivyo vitu ulinikabidhi. Yes, ya kukabidhi, lakini vilikuwa kwenye kabati. Yes, mnapanga nguo zangu kwenye kabati. Waulize watoto wako, labda wameficha. Ambao nilikuwa na wasichana sasa wawili, mmoja ninamlea, mmoja msichana wangu wa kazi. Basi mimi nikawa nimeduaa sasa. Kabla sijamaliza yani kufikiria, kashaingia chumbani, watoto wamevaa chupi tu, mwingine kabinuka hivi, mwingine kaka hivi, hakupiga hata hodi. Alichofanya kaingia, kuna mtoto huyo msichana wangu alikuwa anaitwa Alaika. Yaani alikuwa kila wakati anampiga matakoni. Mimi nikiondoka, yule mtoto analia, anasema a, yani kwamba nani baba ananisumbua, anasema hivyo. Kwa hiyo twende wote. Hebu fikiria, unajua kabisa kama mume wako anamsumbua mfanyakazi. Lakini mfanyakazi hajakubali kutembea naye. Vipi kama angekubali? Alafu tunaishi nyumba moja, ni picha gani? Kwa hiyo msichana hakuwa tayari, ila yeye sasa ikawa kila anapopitana naye anamshika makalio. Kwa hiyo alivyofika chumbani hajataka kuuliza, kugonga, watoto ajitayarisha, alienda hivyo hivyo na akawachapa makofi kwenye makalio yao. Amkeni, amkeni, amkeni. Watu wanaamka wako uchi, maziwa nje. Akasema jamani, naomba mnitafutie hati yangu. Toeni mabegi yote hapa, nataka hati yangu. Kwa hiyo mabegi ambayo labda mimi nilikuwa nayo ya kwangu mimi, alijua labda ile hati imefichwa. Katoa mabegi, yani tukatafuta mpaka saa 11. Baadaye akainuka akaenda akafungua kabati lile lile. Kufungua akasogeza nguo. Kumbe ile begi ilikuwa limejibana huku na nguo zimeziba. Akaliona begi lake. Dai, niliumia, unajua kuumia. Niliumia kupita kiasi kwa sababu alikuwa anasema yani kwamba kama mimi nimeiba. Hati zangu umechukua, mimi sikubali, sijui kitu gani. Pale pale ndo nikamuomba asubuhi, naomba tuzungumze. Kwa sababu alikuwa anazungumza maneno ambayo hastahiki mwanamke aliyeolewa kupewa. Kwa hiyo nikamuomba, naomba tuzungumze. Bahati mbaya hakunipa hiyo nafasi ya kuzungumza. Akaniambia siwezi kuzungumza sasa hivi, nina haraka. Kwa hiyo alivyoniambia vile, mimi jibu langu ndo nikamwambia mimi naondoka. Ukinitaka utanikuta, utanifuata nyumbani. Kwa hiyo hakujua kama ni kweli, na mimi nikaondoka kweli, ndio hivyo akatoa habari kwenye mitandao, tukasemana, ikawa tumeachana kwa staili hiyo, na mimi zilikuwa kubembeleza sana. Mwisho wa siku akaacha mwenyewe kunisumbua, kaendelea na maisha yake na mimi kaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo ni hivyo yani, vitu vingine vya aibu hata kuvisimulia, lakini kwa uchache, yani kuishi na mwanamke kwa jamaa yule, labda mwanamke anataka pesa, anaweza akavumilia, lakini kinyume na hapo matendo yake ni mengi sana mabaya ambayo mwanamke yote hawezi kuyavumilia. Ndio maana katika maisha yangu nilioishi kwenye ndoa, hii ndio ndoa ya kwanza nimeondoka ikiwa nimekaa Miezi 2 na siku 18.